Yes, Wakenya ni aje. Again, I am coming to you very furiously. But before niendelee, tumesema hakuna kuweka call a spade a spade. Wacha nikuonyeshe video hapa ambayo hata wewe utakasirika. Mkenya huyu hapa anaitwa Sammy Kioko na mke wake. The county government of Machakos County has failed them drastically to the extent of they have closed down all their businesses that they were working for this county in terms of supply. Huyu kijana alikuwa na maisha yake mazuri sana, wamemrudisha negative 19 million na sasa hivi ako kwa street anaomba haki. The industry of entertainment mumenyamaza. I don't know what is wrong with you people. I am not an entertainer. At the same time, this matters to me because this young man was not a beggar on the street, and so is the family. Somebody needs to speak for them if they cannot, if not, if their voices cannot be heard. They have tried everything. Walikuwa pale kwa anaitwa nani, Oga Obinna. Oga Obinna akatishiwa and I think aliachia hapo. This is not going to end like this. It is not. President William Samoei Ruto, it is these activities, this kind of shame that is being brought by county governments that is causing so much harm to your government. You are trying your best telling people, angalia stadium ndio imefika hapa, watu wakipiga mdomo, mimi nafanya kazi, lakini kwa county vijana wananyanyaswa, biashara zinafungwa. Hii ni county gani? Hii ni county ambayo nataka kutaja hawa viongozi wote. Mbona hamwezi simama na huyu kijana? Nyinyi viongozi wote nawataja katika matabaka mbalimbali za uongozi kwa county government ya nini ya Machakos. Tukianza na gavana mama Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti, kuna mtoto wako anaendesha gari zaidi ya 20 million. Gavana Deputy Governor Eta Francis Mwangangi, kwena County Secretary and Head of Public Services Muya Ndambuki, ya PhD permanent head damage, hiyo haiwezi kuwa ni masomo. Then kuna Finance, Economic Planning, Revenue Management and ICT Catherine Mutanu, mmenyamaza tu. Shh. Agricultural and Food Security, Livestock and Cooperative Development John Mwangangi Kilonzo, ni mwaki mono. Lands and Urban Development, Housing Roads, Nathaniel Ng'ang'a Ruben. Mnaona vijana wanakuja kwa streets wamesimama na ma placards na makaratasi wanaomba usaidizi, mumenyamaza. Education, ECD and Vocational Training, Consolata Mutisya, another PhD, fake. Youth, Sports and Gender and Social Welfare, Rita Ndunge. Wewe inafaa ukuwa umesimama na Kioko, inafaa ukuwa unaambia governor huyu kijana hajalipwa. Public Works and Energy, Dr. Joel Nzokyu, hata wewe uko kwa hii field. Kuna Trade, Industrialization, Tourism and SME Development, Sharon Mutua. Sharon Mutua, wewe hii ni docket yako. Mbona mjalipa pesa ya huyu kijana? Mbona haibu kwa county mzima 19 million? You can fail to pay 19 million and you people are living in houses more than 50,000. We are going to show those houses. You will tell the people of Machakos County where you got the money of living in a house worth 100 million. Your children, some of them are driving cars worth 30 million. You are going to tell the county government if you're not going to pay this money. 19 million for a county. Ai, ai. Tuendelee kazi. Eh? Sharon Mutua, it's a big shame. Devolution, kuna Anastasia Munyaka. Chief officers, key chief officers ni mmoja wao ni Small and Medium Enterprises Development, Winnie Ndunge Musyoka. Shame. Sharon Mutua, shame. Ndunge Musyoka, shame. Tourism, Stephen Kialo, umenyamaza. Shame. Public Health, Simon Mwako Simba. Eh? Uende kwa kichaka. Kuna Water and Agricultural, Benedict Nyumbau Mutiso. Kuna Economic Planning, Tobias Mutuku Mutua. Shame. Eh? Shame on you. Kuna Emergency and Disaster Management, Simon Kirima Muraguri. Wakati huu kijana alikuja akamwambia kwamba biashara yangu imesimama, inabidi nivute vijana, mungekuwa mmelipa. Shame on you. Roads and Transport, Andrew Mwema Muia. Shame. Public Service and Performance Management, Mwanza Lawrence Maingi, shame on you. Kuna mtu wa finance hapa anaitwa Kasanga Julius Mwindi. Kasanga Julius Mwindi. Kasanga Julius Mwindi, ukiwa na Winnie Ndunge Musyoki, ukiwa na Sharon Mutua, mtoe hiyo pesa mumekula ya huyu kijana mpeleke huko. Mnaibisha huyu mama. Health Facilities and Infrastructure Development, Kala Mohamed Rashid. Housing and Urban Planning, huyo ni Mluya. Maureen Mwende.
Vocational Training, Dr. Julian Ndunge Wambua. Ehe. Yani speaker wa bunge wa kaunti ya Machakos. Unaona kijana anakuja kwa streets na makaratasi na umenyamaza. Niwakilia muno. Asi? Hon Ann Kiusya. Ha Ann Kiusya e. Kwena majority leader etawa Hon Nicholas Nzioka. Kuna minority leader etawa Judas Ndawa. Judas, umekuwa Judas wa Yesu. Mnasaliti watu wenyu wa kaunti ya Machakos. Kuna deputy speaker anaitwa Hon Stephen Mwanthi. Kuna majority chief whip anaitwa Hon Raphael Lucky Nzau. Majority chief whip Hon Evelyn Kabela. Deputy majority leader Jackson Ndaka. Deputy majority leader Hon Francis Ngunga. Ngunga, eta Ngunga. Eh? Is this really fair? Are you okay that a young man will come out crying, "Nisaidieni, naomba mnilipe pesa zangu niendelee na biashara"? Huyu kijana wakati anafanya biashara, si analipa taxes? Isn't it still supporting the county government of Machakos? Wewe ni mama. Wewe ni mama county Wavinya Ndeti. Wakati ulikuwa unaomba kura, mimi nakumbuka maneno yako, ulisema utasimama na watoto wako. Huyu comedian Sammy Kioko si mtoto wako? Mama wa kaunti ni nani? Mama wa kaunti ni nani? Wakenya, mkipata hii video, share everywhere. Hii ni aibu iliyoko, ni aibu kubwa. Yaani mnaharibu biashara za vijana wadogo wadogo, eh? Labda ndio mfungue biashara zenyu. Hata kama lazima mfungue biashara zenyu, pesa zote ziwarudie, basi si mlipe. Mlipeni aende akatafute kazi ingine. Mbona mnakosea hivi? Mbona mrushe vijana kwa madeni? Already kufungua biashara ni kuchukua mikopo. Washachukua mikopo, wamekuja. Wavinya Ndeti, gavana Wavinya Ndeti, gavana Wavinya Ndeti. Sijui kama unanisikia mama. Gavana Wavinya Ndeti. Eh? Ni juzi tu gavana Wavinya Ndeti tuliona kwamba kuna mambo yanaelekea huko, sitaki kusema ni wapi. Kwa sasa sitaki kufufua zile kesi ambazo zinaonekana zitakufanya uonekane mama mbaya. Tafadhali, can you settle this bill? Just settle this one. It is not proper, it's not okay. Hata wewe najua kama mama, sio sawa. Tafadhali, can we settle this bill? Ni aibu kubwa sana. Huyu ni mama ambaye amesimamia kaunti mzima. Kuna wanaume wamesimamia kaunti zimefeli. Mama, wacha kuangusha kaunti. Wacha kuacha watu wakuangushe kwa sababu hauongelei na haushughulikii maneno kama hii. Imagine wewe ni mama, mama ambaye umetosha kuwa mama wa hawa watoto. Umetosha kuwa mama wa hawa watoto. Ni tabia gani hii mbaya hii? Ni tabia ambayo inaudhi kabisa mama. Jamani, tunakuomba kwa heshima, shughulikia hili jambo uweze kulipa mipesa, kwa sababu kaunti ya Machakos ni kaunti yenye baraka. Kuwa na mwanamke kiongozi ni kitu cha maana sana, lakini hii list of shame ambayo nimeita, mama, jiondoe hapa kwa kumake sure kwamba una settle. So vizuri, ni jambo la kuudhi, yaani mpaka vijana wanasema, "Mama, pia sisi tuko na familia. Tuko na familia, tafadhali. Mama, tuko na familia. Mama, tusaidie. Wavinya Ndeti, tusaidie tafadhali. Wako na familia hawa. Mama, wasaidie."